Habari za watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, na jina langu ni Jacqueline Silemu. Karibuni. Jamii ya Wahadzabe wanaishi katika kijiji cha Mwangeza, kitongoji cha Kipamba, ambayo inadaiwa huaminika hawaamini dawa za hospitali, wamejitokeza kwa wingi kuchanjwa chanjo ya surua, rubela na polio. Elisante Mkumbo na taarifa zaidi.
Mganga mkuu wa wilaya ya Mkalama Dr. Ibrahim Pazi amesema imebidi kuwasiliana na uongozi wa jamii hiyo ya Wahadzabe kuandalia nyama na chakula katika kipindi chote cha zoezi la chanjo ili kuweza kupata idadi kubwa ya watoto watakaochanjwa, na amesema kwa siku tatu wameshafikia 81% kwa chanjo ya surua rubela na kwa polio wameshafikia 78% kwa wilaya nzima.
Kwa jamii za Wahadzabe ambao wako kata ya Mwangeza, kitongoji cha Kipamba. Jamii hii inaishi mapolini na kuwapata watoto imekuwa ni ngumu sana, mpaka tumebidi kutumia mbinu mbadala kuongea na uongozi wao kwamba watoto hawa waletwe katika zahanati yetu ya Kipamba kwa ngoma zao za kiasili, lakini pia kwa kuandalia chakula na kuwachinjia ng'ombe mmoja ili kuweza kuwapata watoto wao kwa wingi.
Kwa upande wake wakina mama waliowaleta watoto kwenye chanjo wamesema zoezi linakwenda vizuri, hakuna tatizo la vitendea kazi, na hapa wanaeleza.
Utaratibu unaenda vizuri, chanjo inaenda vizuri, chanjo tunapata vizuri, watu wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa manesi wetu wanaojitahidi kuwatibu watu.
Nilikuwa nahamasisha kule Kipamba ambapo wanaishi Wahadzabe, kweli zoezi wameweza kuliitikia, zoezi limefanyika vizuri na limeeleweka. Wengi wameweza kujitokeza katika kuchanja chanjo ya surua na rubela.
Zoezi la chanjo ambalo linafanyika nchi nzima linatarajia kuhitimishwa Oktoba 21. Kampeni ya chanjo ya surua, rubela na polio ina kauli mbiu isemayo chanjo ni kinga, kwa pamoja tuwakinge. Kutoka hapa Kipamba wilayani Mkalama, Elisante Mkumbo, ITV.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema serikali imeazimia kuongeza wataalamu wa ukalimani kwani waliopo ni wachache, jambo linalorudisha nyuma taifa, hasa wakati huu ambao Kiswahili kimetambulika kutumika katika jumuiya mbalimbali kikanda, Afrika na duniani kwa ujumla. Juliet Robert ana taarifa zaidi.
Waziri Mwakyembe ametoa azma hiyo ya serikali wakati akizungumza katika programu ya kutathmini wanafunzi vijana wa ukalimani wa lugha mbalimbali chini ya BAKITA, kwani kwa sasa Tanzania ina wakalimani 10 tu.
10, nchi ya watu milioni zaidi ya 50 na kitu. 10. Na daktari hapa akawa mkweli sana, akasema tena mheshimiwa, mambo mengine sijui tusemeje tena, wa Kireno, Kiswahili Kireno yuko moja, naye huwa haonekani sana nchini hapa.
Ameshikwa sana.
Kichina hatuna, Kijerumani hatuna, Kijapani hatuna. Kasema kama ni hivyo hii ni shida. Ni shida, ni aibu na ni changamoto kwa nchi inayojinasibu kuwa ngome kuu ya Kiswahili na nchi ambayo tayari kila mtu anajua ukienda Tanzania utaongea Kiswahili. Kwa lazima na sisi tujizatiti kuwa na wakalimani wa kutosha kwa kila lugha.
Kwa upande wao vijana ambao wanafanyiwa tathmini hiyo wanataja ukosefu wa vifaa vyuoni wanakojifunza kama miongoni mwa changamoto kubwa inayoikumba taaluma hii.
Ni kwanza tukianzia huko tulikotoka, kwa mfano vyuoni. Vyuoni hakuna vifaa vya ukalimani. Vifaa vya ukalimani ni ghali mno. Kwa hiyo vyuo vingi havifanikiwi kuweza kupata hivyo vifaa vya ukalimani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto namba moja. Lakini changamoto namba mbili, sisi Tanzania lugha yetu ya kwanza ni lugha za makabila, ndio lugha yetu ya kwanza. Lugha ya pili inakuwa ni Kiswahili. Sasa unapotakiwa kuja kuingia kwenye lugha nyingine, kuna changamoto inakukuta. Mimi nimejifunza Kiswahili afu nakuja kujifunza Kiingereza. Sasa Ukirudi nyumbani huna mtu wa kuongea naye Kiingereza. Kwa hiyo inatuia ngumu kwenye swala zima la kukalimani hii lugha na kuimaster vizuri.
Naye katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Tanzania Dr. Selemani Sewangi amesema baada ya tathmini hiyo ambayo imehusisha vijana 20 wa kuanzia wataingizwa katika kanzi data ya baraza ili kuanza kufanya kazi.
Watakaobainika kuwa na uwezo mkubwa wa ukalimani wataingizwa katika kanzidata ya BAKITA ya wakalimani, kisha baraza kupitia wizara yako litaishauri serikali kuhusu namna ya kuwaendeleza zaidi vijana hawa katika lugha na tamaduni za lugha wanazohudumia. Mheshimiwa Waziri, zoezi hili la kutathmini uwezo wa wakalimani wa vijana wetu ni endelevu na litafanyika sio tu hapa Dar es Salaam bali pia mikoani kadiri bajeti itakavyo.
Fikiria Tanzania iwe na taasisi yake itakayoshughulikia mambo ya mafunzo ya ukalimani na ufasiri. Tuwe na chuo. Ilisahaulika mwaka 71, TANU ilikuwa imeomba chuo cha namna hiyo kiwepo cha kufundisha lugha, lakini hakikuendelea.
Kutoka Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.
Wauzaji na wasambazaji wa viuatilifu huko mkoani Kigoma wamelalamikia bidhaa baadhi ya makampuni yanayozalisha na kusambaza viuatilifu feki ambavyo havijathibitishwa na mamlaka husika na kuwasababishia hasara. Kutoka Kasulu mkoani Kigoma, Deogratias Sokolo ana taarifa zaidi.
Amesema ili kudhibiti hali hiyo ipo haja kwa serikali kuweka utaratibu wa kuwa na wakala mmoja atakayekuwa anasambaza viuatilifu mkoani Kigoma badala ya kutegemea makampuni yanayozalisha viuatilifu kusambaza vyenyewe.
Kampuni wanaweza kukuletea dawa, hawakwambii hii dawa imesajiliwa, hawakwambii, wanakuletea tu. Na mimi mwenyewe mfanyabiashara inakuwa ni vigumu kutambua ile dawa, kale sijui kuna kamuhuri ambako kanagongwa pale, ni vigumu kutambua haka kamuhuri kananieleza kuwa hii dawa imesajiliwa. Labda hawa TPRA wangechukua majukumu ya kutuletea bidhaa ambazo ziko halali.
Afisa kilimo kutoka sekretarieti ya mkoa wa Kigoma, Joseph Rubuye, amesema moja ya changamoto zinazowakabili wakulima ni kushindwa kufuata taratibu za matumizi ya viuatilifu na kufuata maelekezo ya wataalamu na wauzaji ambao wengi wamekuwa hawana sifa.
Pata kesi ya wakulima wanatumia mchanganyiko ule mchanganyiko kinyume na kilivyoelekezwa kwenye lebo, na wakati mwingine wanapata yale maelekezo kutoka kwa wauzaji wa pembejeo. Ona tuwalete hapa maagrodila wenzetu wa Ukodia wameshirikiana na serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba hawa wanapata mafunzo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kwanza wauze viuatilifu halali.
Kwa upande wake, mtaalamu wa viuatilifu kutoka Mamlaka ya Utafiti na Udhibiti wa Viuatilifu nchini TPRI, Jumanne Rajabu, amesema kumekuwepo na changamoto ya wauzaji wa viuatilifu kushindwa kufuata sheria na kuuza viuatilifu vilivyopigwa marufuku kutoka nje ya nchi.
Changamoto kubwa zilizoko huku, kwanza watu hawajasajiliwa, wanaofanya biashara hiyo hawajasajiliwa. Lakini pia mahali wanapouzia viuatilifu, kwa mfano kuna watu wanauza viuatilifu minadani wanatembeza, hii haistahili. Changamoto nyingine ni kwamba watu wanauza viuatilifu kwenye maeneo ambayo hata kama ni chumba lakini kinavuja. Hii haistahili, hii ni changamoto kubwa.
Hawa walitamani sana kufanya mafunzo, kupata haya mafunzo, lakini hizi ada za TPRI huwa zinaanzia 320,000 mpaka 400,000. Kwa walio wengi tuliowatengeneza ni wa vijijini, uwezo huo ni mdogo. Kwa sisi tukafanya mawasiliano na TPRI tukaweza kulipia hizi gharama zote ambazo zinafanya mafunzo. Kwa hawa wauzaji wa pembejeo wote tumeweza kuingiza kwenye mafunzo bure, ili lengo waweze kupata hayo mafunzo.
Nikiripoti toka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo, ITV.
Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kidia wilaya Moshi wapo hatarini kupatwa na magonjwa mbalimbali yakiwemo kifua kikuu na milipuko kutokana na uchakavu wa miundombinu vikiwemo vyoo na madarasa. Kutoka Moshi, James Paul ana taarifa zaidi.
Wanafunzi hao wamesema baadhi yao wameanza kuugua kifua kutokana na madirisha ya madarasa kuwa wazi na kuingiza upepo, na vyoo vilivyopo vimejaa, huku kilichoanza kujengwa kimekwama kukamilika kutokana na ukosefu wa fedha.
Shule ya sekondari Kidia ina changamoto ambazo changamoto hizo ziko Katika miundombinu. Miundombinu hiyo ni kama vile majengo ya madarasa ambao majengo haya yamekuwa machakavu. Pia vile vile kuna vyoo ambavyo si rafiki sana kwa afya zetu.
Katika shuleni kwetu kuna uchakavu wa miundombinu kama chooni pale vile. Chooni pale vile inapelekea watu wengi, kuna miundombinu ambayo pale vile ambayo haijamalizikia kujengwa, na kuna choo kingine pale vile ambacho ni cha mabati ambacho si mazingira si binafsi kwa wanaoenda kukitumia.
Mkuu wa shule hiyo ambayo ilijengwa katika miaka ya 1950 Bwana Bethel Mchawi amesema hali hiyo inatokana na wazazi wengi kutowalipia ada watoto wao hadi walipomaliza kidato cha 4 na kushindwa kujiendesha, huku kukiwa na deni shilingi milioni 37 la ada hizo toka mwaka 2014.
Majengo ambayo ni ya zamani, mengine yalijengwa miaka 1953 enzi za middle school. Kwa hiyo anahitaji ukarabati mkubwa. Kuna majengo ya vyoo na huduma zingine mbalimbali ambazo nazo zinahitaji fedha.
Mdau wa maendeleo aliyetembelea shule hiyo Bwana Deo Moshi ambaye ameahidi shilingi 500,000 amewashauri wananchi wa vijiji 8 vinavyozunguka shule hiyo kuanzisha mchakato wa kuchangia katika kuikarabati ili kuinusuru hali hiyo ambayo inatisha maisha ya wanafunzi na walimu.
Pamoja na changamoto za shule za miundombinu na hali halisi ya miundombinu iliyochakaa ambayo inahitaji kuangaliwa, lakini vile ikumbuke kwamba shule ya Kidia hii iliyoanzishwa na vijiji 8 vya Moho, Kidia na vijiji vingine vyote 8 ambavyo vilianzisha shule hii ya Kidia sekondari kwa ajili ya kuhakikisha watoto wao wanafika. Sasa baadaye, kwa bahati mbaya, baada ya shule za kata kuanzishwa, hii shule ya KKT au shule ambayo ilianzishwa vile vijiji ilisahaulika kidogo.
Kutoka shule ya sekondari ya Kidia iliyoko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.
Halmashauri ya wilaya ya Igunga imesitisha matumizi ya gari la kubebea wagonjwa aina Land Cruiser lenye nambari SM 11955 iliyotolewa na msaada na mbunge wa jimbo la Manonga Seif Gulamali kwa madai kuwa gari hilo linaonyesha kuwa ni mali ya halmashauri ya Kibaha mkoani Pwani na pia ni bovu na chakavu. Kutoka Tabora, Frank Mshana ana taarifa zaidi.
Moja ya hoja zinazodaiwa kusababisha gari hilo kusitishiwa matumizi ni pamoja na madai kuwa ni kuukuu na ni chakavu, huku kadi yake ikionekana kuwa ni mali ya halmashauri ya Kibaha wilayani Pwani, ambapo baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wamedai kuwa msimamo wao ni kwamba gari hilo haliwezi kuendelea kutumika kutoa huduma kutokana na sintofahamu hiyo inaweza kuibua hoja wakati wa ukaguzi.
Ukapokea kwa njaa ya kwamba una uhaba wa magari, kumbe hilo gari sio halali, wakati mwingine likaleta athari.
Sisi kama halmashauri tunaona kwamba tunaweza tukajikuta labda tumepokea gari ambalo ni bovu kiasi kwamba likatuingiza hasara ambazo sio za msingi. Kwa hiyo sisi tumeelekeza utaratibu ni kwamba lifuatiliwe, lichunguzwe, lionekane kwamba lile gari ni zima na ni salama, halitakuja kutuingiza kwenye hali ya shida zaidi.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bwana Peter Onesmo amesema halmashauri imeshatuma wataalamu kwenda Kibaha kujiridhisha uhalali wa gari hilo ambalo limetolewa msaada na mbunge wa jimbo la Manonga Bwana Seif Gulam.
Kamati ya fedha haijajiridhisha na upya ama ukukuu wa hilo gari. Ndio maana tumeagiza wataalamu walichunguze hilo gari kama ni jipya, ili tusije tukawa tumepokea pengine gari kuukuu. Tuna magari mengine hapa ambayo ni makukuu hatujayapokea. Kwa hiyo inafanyiwa kazi.
Hata hivyo, ITV imefanya jitihada za kumtafuta mbunge huyo Bwana Seif Gulam ili kupata ukweli juu ya jambo hilo na kufanikiwa kumpata kwa njia ya simu, ambapo amedai kuwa gari hilo ni halali na sio libovu kama linavyolalamikiwa.
Kuna mwezi 8 imeshapita, anakuja mtu anasema hii gari ni mbovu na chakavu, yaani miezi 8. Je, hapo na wanaitumia, sio kwamba hawaitumii, wanaitumia, wanasafirisha wagonjwa, wanaenda huku, wanaenda huku. Kwa nini miezi yote? Je, lingeanguka hapo katikati?
Nikiripoti kutoka Igunga mkoani Tabora, naitwa Frank Mshana, ITV.
Wananchi wa kata ya Iyumbu kwa jijini Dodoma wameamua kutumia nguvu zao kujenga vyoo na maabara ili shule ya sekondari ya kata yao isajiliwe baada ya kukwama Kwa muda mrefu. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo ana taarifa zaidi.
ITV katika zoezi la ujenzi wa maabara hiyo pamoja na matundu 9 ya choo, baadhi ya wakazi wa kata ya Iyumbu wamesema kuwa mara baada ya kukamilika kwa maabara hiyo itawezesha shule hiyo kusajiliwa na hatimaye wanafunzi kuacha kutembea umbali mrefu kwenda shule jirani.
Watoto wakifaulu wanaenda kusoma Kisasa, na wanapoenda kusoma Kisasa inakuwa changamoto kwa watoto wasichana, kwa sababu watoto hao wakianza kwenda wanaweza kusumbuliwa na vibaka humo njiani.
Kwa hili tuwe na moyo na nia ya kujitolea ili shule yetu iweze kusajiliwa, iwe na maabara, kiasi kwamba miundombinu iboreshwe iwe mzuri, ndugu zetu wasome hapa, wasipate shida ya kwenda mbali.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Iyumbu Bwana Vincent Leo amesema
Kutokana na kukosekana kwa maabara na vyoo. Pili, ukosefu wa nyumba za walimu. Na tatu, upungufu wa vyumba vya madarasa, vyoo, maktaba, viwanja vya michezo, umeme, kompyuta na mashine za photocopy. Hata hivyo, katika kutatua changamoto hizi, ofisi ya kata kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji na wadau mbalimbali wa maendeleo wameendelea kutafuta suluhisho.
Akizungumza mara baada ya zoezi la ushirikiano wa nguvu kazi za wananchi na watumishi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto waliojitokeza kuunga mkono juhudi hizo, mkurugenzi wa maendeleo ya jamii Bwana Patrick Kigolike amewataka wananchi kutumia rasilimali walizonazo kufanya kazi kwa kujitolea.
Wataalamu wa maendeleo ya jamii nchini tunawakumbusha kazi yao ya msingi. Kuna maeneo mbalimbali watu ukitaja tu idara ya maendeleo ya jamii wanajua kazi za idara ya maendeleo ya jamii ni kutoa mikopo tu, lakini tunazo kazi za msingi ambazo serikali inatekeleza miradi mbalimbali, ambapo kama maendeleo ya jamii ikifanya kazi yake ya msingi kama inavyotakiwa, ina maana itashirikisha nguvu kazi ya wananchi na itasaidia serikali kuokoa fedha mbalimbali.
Tunapenda sana taasisi zote za kiraia ziwe zinajitolea, ziwe zinashiriki, zije mbele kuona kwamba wananchi wanahitaji sapoti ya wenzao katika kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.
Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam zimesababisha kaya zaidi ya 70 katika eneo la Bunju Kilungule kuishi bila vyoo baada ya vyoo hivyo kujaa maji, huku makazi yao yakizingirwa na maji. Tupate taarifa zaidi. TV imefika katika eneo hilo ambalo kwa mtizamo unaweza kujua ni bahari ndogo, huku ndani yake kukiwa na samaki, ambapo wakazi wa eneo hilo wamekuwa na haya ya kusema.
Hali hapa ni tete. Mimi hapa nilikuwepo tangu, yani nilikuwa katika maeneo haya tangu 1984. Hali hii ilikuwa ni nzuri tu, hakuna mafuriko yoyote. Sasa mimi nilipojiona kwamba sina kiwanja, nikaamua kununua maeneo haya. Palikuwa na mikorosho hapa pote. Hili halikuwa bwawa. Lakini sasa kutokana na miundombinu tumeathirika kiasi hiki.
Mtazamaji, nyuma yangu ni choo ambacho kimezingirwa na maji, lakini wananchi katika maeneo haya wanachukua tahadhari gani juu ya magonjwa ya mlipuko?
Hali kwa kweli ni mbaya. Haya maji yanatuathiri. Huu ni mwaka wa 5 tangia haya maji yakae hapa. Na haya maji kilichosababisha barabara ilipoinuka hapa tulikuwa tuko chini. Lakini walipoinua barabara sasa hii barabara inavuna maji.
Hali hii ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana sana. Maana hapa kuna umbo inatokeaga na mazingira yenyewe hayo unayoyaona, kwenda choo kwenyewe tunahangaika sana hapa.
Mjumbe wa mtaa huo licha kukiri tatizo hilo, amesema upo utaratibu wa pamoja wa kupulizia dawa katika eneo hilo.
Tahadhari kubwa, waangalie jinsi gani ya vyoo na jinsi gani watoto jinsi ya kuwalinda, kwa sababu hali ya mvua kuna maradhi ya mbalimbali. Tunawapa taarifa na tunawapa tahadhari. Kwa kweli tunatoa elimu fasaha jinsi gani ya kuishi na mazingira hayo.
Maeneo mengine yaliyoathiriwa na mvua hizo ni pamoja na bonde la mto Nyakasangwe ambapo kingo zake zimeendelea kumomonyoka na kuhatarisha makazi ya watu waliopo jirani.
Mto wa Nyakasangwe upo katika mtaa wa Dovi unapita hapa, unaleta athari kila siku inazidi, na sasa hivi umezidi. Utaona hata mwenyewe hapo kwamba nyumba ziko jirani kabisa na zingine zimeondoka. Sasa tumejaribu kuongea na watu wa TARURA, wametuambia kwamba tuandike barua. Tumeandika barua na tumewapelekea, wakasema watatusaidia, lakini hatujapata mwelekeo wote.
Mvua hizo pia zimesababisha kukatika kwa mawasiliano kati ya Mbweni na Miembeni.
Hususani kupitia wanafunzi. Hizi ni mvua za mwezi wa 9 mpaka leo mwezi wa 10, hali kama hii.
Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameitaka Jumuiya ya Ushirikiano ya Sheria ya Kimataifa kati ya nchi ya Asia na Afrika kuendelea kuimarisha ushirikiano katika kutekeleza sheria za kimataifa kati ya Asia na Afrika kwa upande wa biashara za kimataifa, uwekezaji na usalama. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akifungua mkutano wa kimataifa wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Sheria za Kimataifa kati ya nchi za Asia na Afrika, AALCO, Mheshimiwa Samia amesema katika kufikiwa kwa malengo ya mafanikio katika viwango vya kimataifa, nchi wanachama wa AALCO hazina budi kusimama pamoja kwa kushauriana.
As we strive to achieve our goals and our interests be achieved at the international level, we need to stand more together and consolidate our solidarity through regular consultations.
Tunapojitahidi kufikia malengo na maslahi yetu yanapofikiwa katika kiwango cha kimataifa, tunahitaji kusimama pamoja na kuunganisha mshikamano kupitia mawasiliano ya mara kwa mara. Zaidi ya miaka, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikijitahidi kusaidia kazi inayofanywa na AALCO kushirikiana katika maendeleo ya sheria ya kimataifa.
Over the years, the United Republic of Tanzania has always been committed to supporting the work of AALCO in upholding the development of international law.
Siku zote tunaishi kwa amani na majirani zetu.
We have always lived in peace with our neighbors, and we have played a great role in steering and championing for peace in the Great Lakes region.
Tunachukua jukumu kubwa katika usukani na ushindi wa amani katika nchi za maziwa makuu.
Akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga amesema katika mkutano huo wa 58 Tanzania imejipanga kuja na ajenda mbalimbali ikiwemo kuwekewa vikwazo kwa Zimbabwe pamoja na mfumo wa biashara kati ya nchi za AALCO na nchi zilizoendelea.
Hasa kati ya sisi na nchi zilizoendelea. Ingawa kuna jukwaa la UNCTAD ndani ya Umoja wa Mataifa, lakini kuna masuala ambayo sasa hivi yameibuka, hasa baada ya Marekani kuiwekea vikwazo Uchina na vita vya biashara vinavyoendelea. Sasa sisi tujadili, tutaathirika vipi, tutakwepa vipi vita hivi ambavyo vinaendelea kibiashara katika jukumu la kimataifa.
Tunapoongelea uwezo wa nchi kutawala au state sovereignty, inajumuisha uwezo wa nchi kuweza kufanya maamuzi na kulinda himaya yake hata katika maeneo ya mtandao. Lakini tunajua kwamba teknoloji imekuwa kubwa sana sasa hivi, ambapo hata nchi nyingi zinapata changamoto ya kuweza kulinda hata maslahi ya ndani. Kama nilivyosema, kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye mtandao ambavyo vinaathiri na vinahatarisha hata usalama wa taifa au usalama wa nchi husika. Sasa jinsi ya kuweza kukabiliana na mambo hayo ni pamoja na kuwa na mashirikiano.
Awali, Rais wa AALCO Balozi Koji Inada amesema AALCO inafanya kazi nzuri katika kupata rasilimali kwa ajili ya maendeleo endelevu katika sheria za kimataifa.
Strengthening international rule of law is a collective commitment, and I am sure with the sustained efforts of each and every nation, AALCO is destined for even greater heights in the days to come.
Kuimarisha utawala wa sheria ni jukumu la pamoja, na nina uhakika jitihada endelevu zinazofikiwa na kila taifa, AALCO inakuwa kimbilio kwa mataifa makubwa katika siku zijazo.
Excellencies, I take this opportunity is destined for even greater heights in the days to come.
Ni mkutano wa siku tano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Sheria za Kimataifa kati ya nchi za Asia na bara la Afrika, ambao zaidi ya nchi 49 ziko hapa zikishiriki mkutano huu. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa muda wa wiki 2 badala ya 3 kwa viongozi 9 wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe wanaokabiliwa na kesi ya uchochezi kujiandaa ili kuanza kujitetea. Juma Kapalatu ana taarifa zaidi.
Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati akitoa maamuzi madogo juu ya maombi ya wiki 3 yaliyoombwa na wakili wa utetezi wakili msomi Peter Kibatala, ambapo amesema muda wa kujiandaa ni siku 14 kulingana na wingi wa mashahidi zaidi ya 200 katika kesi hiyo. Pia ameagiza kielelezo cha video kinachoonyesha maandamano ya viongozi hao kilichoombwa Oktoba 18 na upande wa utetezi na wakili msomi Peter Kibatala kisitumike nje ya mahakama, bali itakuwa chini ya usimamizi wa utawala ili kuhakikisha usalama wa kielelezo na miundombinu ya mahakama inazingatiwa. Hata hivyo, ameutaka upande wa utetezi kutoa taarifa siku 3 kabla juu ya matumizi ya kielelezo hicho katika ukumbi wa mahakama. Kwa kuanzia, kesi hiyo itaanza kusikilizwa mfululizo kwa siku 3 na baadaye itapangiwa ratiba maalum. Wakati huo huo, upelelezi katika kesi ya mauaji inayomkabili mfanyabiashara Hamisi Saidi anayedaiwa kumuua mkewe Naomi Marijani kwa kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa umekamilika katika mahakama hakimu mkazi Kisutu, na jalada la shauri hilo lipo katika hatua ya uchapaji.
Hayo yamebainishwa leo na wakili wa serikali mwandamizi Wanko Simon mbele ya hakimu mkazi Salum Ali wakati kesi hiyo ilipokuja katika mahakama hiyo kwa ajili ya kutajwa. Na baada ya maelezo hayo, hakimu Ali ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 4 mwaka huu. Baada ya kutumia takribani dakika 35, hakimu ambaye anasikiliza kesi Thomas Simba katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam ameahirisha kesi mpaka tarehe 4, 5 na 8 kwa lengo la kuendelea na nafasi ya utetezi kwa upande wa washtakiwa. Juma Kapalatu, ITV, Kisutu, Dar es Salaam.
Asante Juma Kapalatu kwa taarifa hiyo. Watazamaji, msahau kuendelea kuchangia swali letu kimajoto lililokuwa likihoji halmashauri kuhamishiwa kwa magari, halmashauri kuhamishwa kwa magari ya jeshi ndani ya saa 24. Je, wanatii sheria bila shuruti? Halmashauri kuhamishwa kwa magari ya jeshi ndani ya saa 24. Je, wanatii sheria bila shuruti? Namna huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine za habari msikose kujiunga nasi kuanzia saa 2:55 asubuhi. Kwa niaba ya timu nzima, asanteni na asubuhi njema.